Diamond alinunua nyumba 10 ndani ya ukuta mmoja. Ukitaka mkimaliza ku interview hapa niwapeleke nikawaonyeshe. Ziko 12. Huyu hapo si huyu hapo. Ukisipaka Baba Levo ni chawa. Mimi sitaki mambo ujinga. Alinunua nyumba ziko ndani ya fence kwa pamoja na yeye na mama yake Mama Dangote wamenunua. Utamweza? Mimi niko najenga kaika nyumba kangu. Yeye mwenyewe anasikia raha. Juzi kwa mara ya kwanza tangu nimeanza kujenga ile nyumba, Diamond alikuwa hajanipa shilingi 10 kipande. Shilingi 100 kipande ilikuwa hajanipa. Na kuna muda nilikuwa nakwama namfuata Diamond, ndugu yangu, nimekwama ndugu yangu, nilikuwa Baba Levo, unapata hela unatakiwa ujenge nyumba. Umeelewa vizuri? Lakini juzi kwa mara ya kwanza ndo kanipa milioni 9, kalipa kwenye kampuni, alafu kanipa milioni 9 ya mimi kwamba hongera. Sio kama unanielewa. Kwa jumla kanipa milioni 18. Kwa mara ya kwanza nilivyoenda kumuonyesha, nimefika sasa kwenye floor ya 3. Akasema sasa ndugu yangu, utajua. Utajua na nakwambia ukweli, mimi najenga nyumba ambayo mtu pekee ambaye anaweza kunifikia kwenye nyumba yangu ni Diamond Platnumz peke yake. Nani? Sasa Salah sio mwanamuziki. Unaweza kunifanyisha mpaka na Bakhresa wewe. Unaona kichwa chako kimechanganyikiwa. Wasanii wote naijua nyumba ya Rayvanny, najua nyumba ya Harmonize, najua nyumba ya Marioo, najua nyumba ya Mbosso, najua nyumba ya Zuchu, najua nyumba mtu mwenye anayejenga nyumba ya kuja kunifunika mimi ni Diamond Platnumz peke yake. Diamond ndo anajenga nyumba ambayo ina swimming pool karibia 9. Wewe siwezi kumfikia. 9. Yaani ni kuoga, ni kujimimina huku, ni maji matupu.
Sawa, kwa kumaliza, umeonyesha namna gani ambavyo brand yako inazidi kukua.
Yeah.
Unapata maubalozi kama hivi na tuzo, kwamba hiyo ni kitu kikubwa.
Yeah.
Lakini bado Baba Levo tunamuona ni ule ule. Kwenye swala la branding, Baba Levo hajataka kuwa kama ambavyo Jux au Diamond yuko, kwamba ana bodyguard wake muda wote, ana cameraman wake muda wote na ana manager yake.
Yeah. Yeah.
Kwenye issue ya branding unaamini vipi? Yaani kujibrand, kujiweka kama wenzako, unaonaje?
Mimi nimeona hii brand ndio inapata hela. Sasa niende wapi? Unajua ni kama mtu akwambia Baba Levo utakuja kumtoroka Diamond. Hivi nitoke kwa Diamond? Hapa sasa hivi niko na Diamond napata hela. Namuacha Diamond ili nikapate nini? Matatizo? Si kama unanielewa. Hii brand yangu nilionayo ndio watu wengi wanaipenda. Mfumo na ufanya kazi, muonekano wangu, the people like. Ndio maana manager huyu ni Mkenya. Kaja hapa kasema mimi amenipiga sasa Baba Levo, mimi nimemwambia kiongozi, nimemwambia tajiri kwamba Baba Levo sauti yake inasikika inafika mbali. Naongopa. Management ikakaa na kila kitu. Dada mwingine huyo hapa akasema kwa kweli Baba Levo the best. Sasa mwekezaji akasema nampa hela Baba Levo. Na plan ilikuwa Baba Levo afanye kazi, atangaze uzinduzi, baada ya uzinduzi aendelee na mambo yake. Lakini this time nadhani mkataba wa mwaka mzima. Na maana hela hadi kula ni kujigaragaza. Na mimi hapa nitamleta kila msanii, kuna siku mtakuja kumuona mnafungua mlango mkuta ni Nicki Minaj humu ndani. Kwa sababu hakuna namna. Tajiri ana hela, management iko vizuri, ukumbi uko vizuri. Kuna siku mtaona hapa anaingia msanii kutoka Marekani. Naenda Marekani mimi nikitoka Uturuki, naenda Marekani Januari yote nitakuwa Marekani, nataka nende nikafeel ile baridi ya Marekani. Nikitoka Marekani nitakuletea mipango mipya manager ya The Voice. Hapa The Voice sauti lazima isikike kokote nitakapokuwepo. Kuna swali lingine kiongozi?
Baba Levo, jana nilipata nafasi ya kumuuliza Zuchu kuhusu anapoongea na kumvalia Diamond. Katika majibu ambayo aliyatoa alizungumza kwamba yeye watoto wa Diamond ni wa kwake pia, kwa maana anawalea. Nataka nifahamu Zuchu anawalea vipi watoto wa Diamond ambao wamezaa na mama mwingine,
Yeah.
Ikiwemo yeye pia ni mtoto wake.
Yeah.
na kuhusu pia kuzaa, na kuhusu kuzaa ni lini, labda kwa sababu unaongea nao pia.
Maana naona semaga ni mtoto wa Diamond na Zuchu.
Mimi nimejadiliana sana na Diamond kuhusiana na swala la Zuchu kwa kupata mtoto. Maana kuna muda nikakaa ndugu yangu, au wewe ndio una shida? Nimekaa nimemuuliza Diamond sababu naona yuko na Zuchu na ninavyojua kuna muda wanajiingiaga chumbani wanafunga milango, ina maana kuna vitu wanafanya. Mtoto yuko wapi? Au sio bwana? Mimi ni mmoja kati ya watu ambaye natamani kuona Zuchu anapata mtoto na Diamond Platnumz. Mimi ni mmoja kati ya mtu ambaye nimemwambia Diamond waziwazi, ukiachana na Zuchu mimi taondoka na Zuchu. Naondoka na mama. Naondoka na mama. Mimi ni mtoto wa mama. Simple and clear. Kwa hiyo nataka kuona Diamond Platnumz akiwa ana mtoto na Zuchu, kwa sababu Zuchu ni mwanamke ana kila sifa ya kuwa wife material. Kwanza ametulia kichwa, katulia. Pili, sio muhuni, sio maruhuni kuona huku ameruka huku mara huku mara huku, haiwezekani. Tatu, ana sifa zote za kuachana na Diamond na bado yuko kwa Diamond. Na kuna watu wengine, huna pa kwenda. Zuchu anaweza kukosa pa kwenda, kiongozi. Diamond akimwacha Zuchu leo, baada ya siku 4 Zuchu anaolewa.
Nimeshatumwa na watu zaidi ya milioni 1. Milioni watu wanamtaka Zuchu. Milioni. Nimemwambia Diamond walipofika watu 300,000, Diamond akasema bwana ndugu yangu usiniambie tena. Wakimtaka Zuchu enda kumwambia Diamond ndugu yangu huyu anamtaka, huyu anamtaka, huyu anamtaka. Walipofika 300,000 Diamond akasema bwana usiniambie tena ndugu yangu. Milioni wamefika wanamtaka Zuchu. Kwa hiyo Zuchu kukaa na Diamond ni mapenzi alionayo kwa Diamond Platnumz, ni namna ambavyo amefundishwa kutulia. Na pia anaona hawa walioachana na Diamond kujifanya kama ndo maisha wanayaweza. Kiko wapi?
Sawa, kwenye hilo ambao wanasema Zuchu ni king'ang'a. Of course yanaongelewa mengi. Wengine wanasema analazimisha aolewe, na Mama Diamond ikashapiga sana simu kwa Diamond amuoe, lakini Diamond mwenyewe kuoa hataki, haelewi.
Yeah.
Wewe unaweza kulisemeaje kama msemaji?
Diamond Platnumz kumuoa Zuchu hiyo hataweza kuliepuka. Hataweza, lakini kuoa ni plan, kuoa ni time, kuoa ni gharama. Harusi ya Diamond Platnumz unategemea itakuwaje? Ni harusi ambayo inaweza ukajikuta inatumia zaidi ya dola 900,000, dola milioni 2 kwa ajili ya kuoa peke yake, zaidi ya bilioni 5. Kwa sababu nakwambia kweli, kama nani Davido amemuoa mke wake yule, wametumia zaidi ya bilioni 9. Na Diamond anashindwa kufanya vitu kama hivyo. Watu wote watachangia, hata Club The Voice tutamchangia. Anataka nini? Tuwe tukaamua vikao vyote vya harusi ya Diamond vifanyikie The Voice. Au sio bwana? Vikao vyote vya harusi ya Diamond na Zuchu tunawapa ukumbi hapa The Voice Club, waje hapa wafanye vikao. Kwa kila mtu atamchangia, itakuwa ni harusi ya gharama. Kwa Mama Dangote na Zuchu wasilazimishe Diamond kuoa haraka haraka. Waache tupange harusi vizuri. Diamond amalize nyumba yake anayojenga, wakao walojenga kubwa. Usije ukaoa unaenda kuoa kwenye nyumba ya kupanga, ndio sitaki. Ndio maana hata mimi Marubi simuoi mpaka nimalize gorofa. Sioi. Okay. All in all, ndugu zangu waandishi wa habari, tumeongea mambo mengi sana. Lakini point ya msingi ni uzinduzi wa Club The Voice ambao utafanyika siku ya Ijumaa tarehe 6 kuanzia saa 10 jioni. Watu wote tunaomba mje hapa mshuhudie maajabu ya kweli yaliyofanywa na mwekezaji hapa Tabata Kinyerezi shule. Njooni mshuhudie, watu wote muone namna ambavyo club yenye level za juu ina maeneo zaidi ya 6 ya wewe kuweza kurelax kichwa chako, shisha, kunywa juice, kunywa kahawa, kukaa, kula nyama, buffet. Ndani kuna club nzuri, kuna VIP, kuna kila kitu cha kufanya uwe na furaha ya kuishi hapa Tanzania. Tunawakaribisha sana, tunawakaribisha sana, na kutakuwa na kiingilio
Kutakuwa na redeemable voucher kwa lounge ya juu peke yake, club ya juu, the main club,
club ya juu. Okay. Kwa tafsiri yake ni kwamba kutakuwa ukitoa kiingilio mlangoni utakuwa unarudishiwa vinywaji ndani. Na ambayo itakuwa ni shilingi ngapi unataka utoe?
20,000.
Ukitoa 20,000 mlangoni, ndani utapewa vinywaji vya hiyo 20,000 yako ambayo umeitoa mlangoni. Kwa hiyo ni kama kiingilio ni bure, lakini hatutaki mtu aje na ndala. Tafadhali. Ndala hatutaki. Jitahidi kidogo hata uwe kwenye level hata ya sendo za gharama. Ndala hatutaruhusu hapa. Hatutaruhusu ndala. Njoo umependeza ili uendane na level ya club. Ukija na ndala zako umetoka nanili kwenye machinjio, tutakurudisha machinjioni kwa sababu we need to enjoy. Tunataka watu ambao wako kwenye quality ya juu sana. Kwa kusema hayo machache.